Chuki, unawachekesha watu, lakini roho yako umeficha chuki, ubaya. Sasa wewe unaishia kuwa mnafiki kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Hakuna mtu alikufanya wewe kuwa mnafiki, ni wewe umejifanya mnafiki. Tunaelewana? Kuwa mnafiki ni kwamba unaenda kinyume cha neno la Mungu. Vitu neno linakataa ndizo vitu wewe unafanya. Uwapende watu, wewe unachukia. Na uko kanisa, mpendwa, tukusaidiaje? Wewe unadhani kuja hapa ina solve mambo? No. Are we together? Ni roho yako, kwa sababu wewe ndio uliokoka through what? Faith. Leo hii haumwamini Yesu tena, ni kanisani unaenda. Tunaelewana? Hata ukiangalia roho yako na Yesu ziliachana, kile kinaishi ndani yako ni hofu ya maisha, ama hofu ya sijui kesho itakuwaje. Ulimfukuza Yesu na akawaambia vizuri, tafuta ufalme wa Mungu, usiwaze nitakula nini. Wewe unayaamini maneno yake? Wangapi wanayaamini? Sitaki kuona mikono, lakini mikono kwa mfuko, kama nguo yako iko na mfuko weka ndani, kwa sababu kweli ni kwamba umejaa hofu ya maisha na kuna kitu ulipata through faith salvation. Tunapatana, mwenye haki wangu ataishi kwa. Tunapatana, soma Hebrews 10:38 ama 30 ya 36. Mtu akaimba imani, imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Si ujiulize hivyo. Soma 10.
10:38 Waebrania.
Nasemaje?
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Yes. Yeah. Yes. Tuko pamoja. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, Roho wa Mungu hana furaha na wewe. Sijui kama Mungu yuko, sijui kama atanifanyia hii, sijui kama ataniponya. Tunapatana. Kama haumwamini, haumwamini, na kama unamwamini, unamwamini. Tunapatana. Na ukimwamini utafanya vitu anataka ufanye. Akisema upende, unaanza kupenda, hauwezi teti, kwa sababu unamwamini. Tunaelewana? Akisema usamehe, hauwezi teti, unafanya nini? Unasamehe kwa sababu unamwamini. Tunapatana. Swali ni hili, nini kilifanya wanafunzi wakakubali wauawe, wapitie maisha magumu? Ni nini? Ati bado natafuta jibu na natoka kusema jibu kabla sijauliza swali. Ni wazuri kama nini? Kama ua la waridi. Si imani yao. So hizi vitu zilifanyika, hazikuwa distract hata kidogo. Tunapatana. Walipigwa na mawe, vitu zilikuwa ngumu, focus yao. Lakini wewe tu kosa sukuma peke yake. Kosa sukuma tu kwa nyumba na uko na unga. Tunapatana. Wewe kosa sukuma ya 10 bob. So utaanza kuuliza na huyu Yesu na hawa ambao tunaongea habari zao leo hii, kwa kumwamini Yesu hakuna kitu ilibadilisha faith yao. Vitu zilikuwa mbaya. Wewe unataka vitu zikiwa nzuri, sasa ndio unamwamini Yesu.
Tunapatana? Ama si ndio tunakuanga? Ama hata saa hizi mtoto wako ni mgonjwa, unaanza kuuliza na Yesu hakuona mtoto wangu awe mgonjwa, wewe unabaki ukimwamini nani? Kwa sababu yule unahitaji ni muhimu zaidi, anaweza kufanya hii kitu ya kwamba ni yeye amefanya nini, ameruhusu. Aidha ni punishment yangu ama ni yeye ametaka nifanye nini, si ndio? Sasa badala ya kumlaumu unaweza kusema ili ikuje, inaweza kuwa nimemkosea Mungu. Bwana apewe sifa. Ama ni mapenzi ya nani? Tunapatana. Vitu ni vingapi? Aidha tabia zangu ndio zimefanya hii kitu inifanyikie, ama ni mapenzi ya nani? Unaondoka hapo. Lakini sasa sisi, mimi na wewe, tunamkosoaga Mungu. Mbona? Jiulize, mitume kwa kumwamini Yesu walipitia raha gani? Paul mwenyewe alipigwa mara ngapi? Moja. Lakini wewe ukikosa sukuma hiyo siku uombi, unasahau ya kwamba kesho ni siku. Wengine wenu kama Tony, uende kesho aseme kazi imeisha. Kama una imani ya kutosha kwa Yesu, so utaanza kusema sasa, mbona Yesu amekubali kazi iishe? Kwa sababu maisha yako kabla ya hiyo kazi ulikuwa unaishi, and after that job bado utakuwa na utakula, ama kazi kisha utatoa nguo uanze kwenda uchi, mbia watu kazi iliisha. Sasa maisha yangu imefanya nini? Imeisha. Hapana. Vitu zinafanyika leo, zinafanyika leo na kesho. Sinikwambia kuna wakati unaweza kuwa unaumwa na kichwa sana, ambako nashika, mbona Yesu aniponyi? Na Yesu anakuona kesho ukicheka sana, shindwa. Wewe umwa leo na kesho utaendelea na nini? Na shughuli zako. Wewe unataka dakika ile unaumwa upone saa hiyo, naye anajua after 12 hours you'll be okay. Sasa kutafutia dawa. Bwana apewe sifa. Nasema haki. Lakini mimi nikiumwa na kichwa namezanga mara moja, tusidanganyane. Tuambiane tu ukweli. Kichwa nayo asitakage mchezo wake. Mimi ikiniuma juu nakosaga peace. Usikuje nipate naumwa na kichwa uniambie nikuhubirie. Tutakosana bure. Nitameza dawa kwa sababu nataka afadhali umwe na mahali pengine, lakini si kichwa. Unajua imebeba vitu mingi. Hii ni kabati na unajua mahali umeweka makaratasi alafu moto inaenda hapo. Makaratasi muhimu zile. Kuna mahali unakuwa umeweka na uone aidha kapanya kanaingia hapo ama moto inaelekea wapi? Unaendaga hapo haraka sana. Lakini zile vitu hazina umuhimu. Panya ikipita hapo kwa masahani unasema hizi tumezoea, lakini kapata, unajua kuna tupanya tudogo tunakulanga tu makaratasi, inashaga tu ninaacha hapo. Uipate kwa drawer yako. Utapambana na utasema na hii hapana. Sawa sawa. Kwa hivyo hawa watu kwa kumwamini Yesu hawakuruhusu chochote, si shida, si dhiki na si njaa. Tunapatana na si mapigo. Leo hii hawapigwi tena, hivi tunaongea na wewe. Tunapatana. Leo hii hawalii tena. Waliruhusu hizo vitu kwa sababu zilikuwa ni za muda. Tunapatana. Kwa hivyo usikubali vitu za muda ziharibu uhusiano wako na Mungu. Tunapatana. Kuna siku nilikuwa nakumbushwa na my master. Unaona siku Petro alikufa, hiyo siku pia kuna mwenye dhambi alikufa. Tunaelewana? Na tangu Petro afe mpaka leo hii, na huyo mwenye dhambi mpaka leo hii, kuna mmoja analia na kuna mmoja huwa anafurahi kila wakati. Wewe una prefer kuwa nani? Bwana apewe sifa. Wewe ndio utachagua. Mwenye dhambi huyo alikufa hiyo siku, analia from that very day up to date. Sawa sawa. Na Petro ambaye walikufa the same day, Petro anatembeanga tu, anakula tu matu, na alirudi kijana. Sijui kama mnajua hivyo.
Alirudi sasa hivyo ndiye anaishi, hazeeki tena, hakuna siku anaumwa. Na kuna mwenye dhambi walikufa the same day na Petro ako hell. Najaribu kumaanisha hivyo, anachomeka siku, analipia kazi yake. Ndio naona wale walimwamini Yesu wakafa, wanalipwa kazi yao. Ndio sababu hiyo ndio kitu ilifanya hawakushtuliwa na vitu, kwa sababu walijua mahali wanaenda na ukweli washalipwa. Tunapatana? Ndio naona usikubali changamoto za maisha haya zikakuharibia mahali utaenda kufurahi milele. Tumeelewana? Tukitaka tusucceed hivyo ni kuamini tu maneno ya nani? Usiamini maneno ya Pastor Robert. Amini maandiko. Vile wao walimwamini Yesu akawaambia, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nawaambia ukweli, nyumba ya baba yangu kuna makao. Bwana apewe sifa. Na ili muyafikie itabidi mumeniamini. Tuko pamoja? Wewe ukimwamini Yesu na upuuze vitu zote ambazo zinafanyika ndani ya maisha yako, zichukue kama ni za kawaida. Swali baba nakuuliza, mimi sijekose ukitoka kwako, umekuja kumpendeza nani? Are we together? Yule umekuja kupendeza ndio napendeza. Kwa hivyo mimi siko hapa kuentertain, sikufurahishi. Nataka kuja kwako hapa. Unataka kumfurahisha nani? Tunapatana? Mimi nilijikana nikajitwika msalaba wangu namfuata Yesu. Sijui wewe unafuata nani? Wewe ndio unajua. Kuna watu walijitwika msalaba lakini wanafuata wachunga. Wengine walijitwika msalaba wanafuata makanisa, madhehebu. Ole wako, ole wako. Unaenda kanisani kuwafurahisha watu. You are a big loser. Tunapatana? Wacha nikwambie kwa uso wako, you are a big loser. Kwa Kiswahili tunaweza semaje? Kuna mwalimu wa Kiswahili hapa? Hakuna. Sawa sawa, tutatafuta dictionary. Kama umejitwika msalaba alafu unafuata wanadamu, unafuata washirika, wewe ndio yule mtu amepoteza sana maishani. You are a loser. Tunapatana? Jitwike msalaba, umfuate nani? Yesu. Na utamfuata Yesu ukitumia roho yako kwa kumwamini na kutoruhusu chochote kikutenganishe na Biblia inasema si dhiki, si adha na wala si njaa. Tunapatana? Hao wanafunzi wa Yesu waliignore hizo vitu, walipungukiwa na hizo vitu na waliendelea kumfuata nani? Yesu. Tunapatana? Sasa wewe fuata njia ya Yesu, jitwike msalaba, ignore kila kitu ndani ya maisha. Jua nimemwamini Yesu na nimewekewa hazina wapi? Mbinguni. Ndio unaona Biblia inasema tuwe watu wa shukrani. Tunapatana? Iko haiko, Yesu abaki kuwa nani? Bwana. Tunapatana? Nimepata sijapata, niko na Yesu. Lakini wewe ukikosa, wewe unadhani Yesu ako ndani ya maisha wakati vitu zinaenda sawa. Huo ni ujinga. Sawa sawa. Ni ujinga kudhani ya kwamba kwa sababu niko na Yesu lazima kila kitu changu kiende sawa. Uliza Paul atakwambia. Tunapatana? Paul atakwambia kuwa na Yesu katika maisha haya hapa duniani sio ati lazima kila kitu kiende sawa. Wacha vitu zinaweza enda vibaya zaidi, lakini wewe na Yesu ni marafiki. Unapatana? Kitu unafaa kuthamini tu ni kwamba uhusiano wangu na Yesu sitaki uharibiwe na hii situation ambayo iko sasa. Hii inamaanisha kwamba una ignore ile hali ipo, unaipuuza. Wewe unaendelea tu kumshukuru nani? Mwambie Yesu, thank you Jesus. Thank you Jesus yako itakuwa na dhamana ukiisema wakati wa shida, utakuwa umemshinda shetani. Lakini thank you Jesus yako kama unaisema kwa sababu umepata kitu, imepoteza value. Tunapatana? Tumeelewana?
Nikisema thank you Jesus wakati situation ni mbaya, namtukuza Mungu. Lakini mimi nataka niseme thank you Jesus kwa sababu kuna kitu amefanya. Hiyo thank you inapoteza thamana. Unajua umezoea kwa mwanadamu akikupa kitu ndio unamwambia asante. Hiyo ni mwili kwa mwili, lakini kwa Mungu sivyo. Tunaelewana? Kwa Mungu sio hivyo. Namaanisha Mungu, wewe ndio kila kitu kwa maisha yangu. Nikiwa na yeye hakuna kitu nimeluzi. Vile tuliwahi waambia usipende kitu. Shetani akijua kitu unapenda, atatumia hiyo kitu kukutoa kwa nani? Kwa Mungu. Usipende chochote, mpende Yesu. Ndio unaona Biblia inasema umpende Mungu kwa roho yako na kwa nguvu. Yes, tunapatana. Sababu ukishampenda Mungu, shetani hawezi kukunyang'anya Mungu. Na ukishapenda vitu, atatumia hiyo kitu kukudestroy. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndani ya maisha yako kazi yake anatafuta ni nini wewe unapenda, hiyo tu. Akishaipata anatulia. Amejua kitu wewe sasa ana haraka. Anajua nikigusa hii utakuja na magoti. Ndio haufai kupenda, kwa sababu duniani ulikuja bila na utaondoka bila. Penda vitu upoteze. Yesu akauliza swali, atafaidiwa nini mtu akiupata? Sijui mnadhani alikuwa na joke, sijui vile unambeba ukisoma hapo. Bwana apewe sifa. Mshasomewa sasa, sijui hiyo verse ikisomwa vile wewe utaibeba. Anasema mtu atafaidiwa nini akiupata ulimwengu wote, eh? Kisha apoteze nafsi yake. Tunaelewana? Kama una understand hiyo verse ndio utajua, oh, ni nafsi yangu ndio ya thamana kwa nani? Sio zile vitu niko nazo, ni mimi ndio wa thamana. Unajua sisi kibinadamu, ukiwa na mali wanadamu wanakuheshimu, unadhani pia Mungu atakuheshimu. Ukiwa na mali wanadamu wanakuogopa, unadhani pia Mungu atakuogopa. Hapana, ni tofauti. Ukiwa hauna kitu na unampenda Mungu atakuheshimu. Sawa sawa. Na kuna mtu ana kila kitu, wanadamu anamheshimu, lakini Mungu hamheshimu, hamtambui. Huyo mtu ndio atapata hasara ya nafsi yake. Amen. Kwa hivyo lazima wewe mwenyewe uangalie ndani ya maisha, ni nini ninakimbiza, ni nini ninakimbiza kwa mambo ya Mungu. Kama ni mali umepotea, afadhali yeye akupe, lakini wewe usitafute mali. Tunapatana? Afadhali mwenyewe afanye nini? Akupe. Kwa sababu aliniambia leo nikusomee hii kitabu uielewe vizuri vizuri. Ukijitafutia mali utampoteza Mungu. Taka yeye akupe. Akikupa ni sawa, lakini ukijitafutia utapotea. Yoshua 1. Yoshua 1 tulisoma jana hapa, si ndio? Tulikuwa tunajadiliana jana hapa asubuhi, si ndio? Kuna kitu anasema hapa verse 8 na anataka umwamini. Umepata? Hiyo 8.
Kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari wa 8 nasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali
Ya tafakari. Unasikia?
yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Imagine. Na wewe kuna wakati ufikiri maneno ya nani? Si maoni yangu, mnielewe hivyo. Sawa sawa. Na si kukufurahisha. Tunasema kile kimeandikwa. Ya tafakari. Na imagine wewe hautafakaringi maneno ya Mungu. Ni ya jioni uombe, ulale. Asubuhi uamke, umshukuru. Mchana hii yote uko busy na shughuli zako. Shetani atakosa kuattack. Endelea. Ya tafakari.
Yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Sawa sawa. Ndipo.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Yes.